Karibu katika kipindi cha Yesu Hai. Hapo unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza tumaini tunalolipata katika kufufuka kwake Kristo. Na siku ya jana tulianza kuangalia tumaini la kwanza, uhakika ya kwamba tumesamehewa dhambi. Tulisema jana kwamba kama Kristo aliahidi kuwa kifo chake msalabani ni kusamehewa kwetu dhambi, basi kufufuka kwake kunatuthibitishia ahadi ya kwanza aliyoiahidi. Kunatupa uhakika ya kwamba kile alichokisema ni hakika na kweli. Maana alikuwa anaahidi kwamba tutasamehewa dhambi kwa kifo chake, na pia alikuwa anaahidi kwamba atafufuka. Kama la kufufuka lisingetimia, maana yake na lile la kwanza tungelitilia mashaka. Lakini kama la kufufuka limetimia, hatuna shaka na lile la kwanza, tunalipokea kwa imani na tunatembea kwa uhuru pasipo hatia yoyote ndani. Na siku hiyo ya jana nikakuahidi ya kwamba leo nitakuonyesha kwamba Mungu hapendi utembee katika hatia ya dhambi. Hapendi ndani ujihukumu. Ndio maana anatuletelea katika msamaha. Na tuombe. Bwana Yesu, ninakutukuza na kuhimidi kwa neema na baraka ambayo umeachilia kwetu. Isifiwe jina lako milele. Asante kwa ajili ya ndugu huyu. Nakusihi wingi wa neema yako utembee pamoja naye Bwana, ukamfadhili na nguvu yako itembee pamoja naye kila upande, ukamtunze na kumlinda. Neema hii tunayoipata kujifunza kupitia vipindi hivi ikawe nguvu ya kukua kwa imani yake. Amen. Basi ndugu yangu, kama ambavyo nimekuambia ya kwamba leo nataka nikuonyeshe kwa nini Mungu hapendi tutembee na hatia ya dhambi ndani yetu. Na tunaweza kusoma kutoka katika waraka katika Injili ya Yohana sura ya 16. Injili ya Yohana sura ya 16 aya ya 18 hadi ya 11. Aya ya 18 hadi ya 11. Tumetengenezewa uhakika wa kusamehewa dhambi kwa kufufuka kwake Yesu Kristo. Injili ya Yohana sura ya 16 aya ya 8 hadi ya 11 tunaandikiwa maneno yanasema hivi: naye akiisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Anazungumzia Roho Mtakatifu. Yesu anasema akisha kuja huyo Roho Mtakatifu, kazi yake kubwa ni kutengeneza uhakika ndani yetu. Anatuhakikishia mambo gani? Anahakikisha kwa habari ya dhambi. Anatuambia kwamba hapa tumekosea, tunahitaji toba. Hapa hatuna imani juu ya Kristo, tunahitaji kumwamini Kristo. Lakini katika kutuhakikishia dhambi, haendi moja kwa moja kwenye hukumu, kwa sababu Mungu hapendi tutengenezewe hukumu. Mungu hapendi tuingie kwenye hatia, na ndio maana amemtoa mwana wake mpendwa afe, azikwe na afufuke kwa ajili ya kutuleta kwenye kipengele hiki cha pili. Anajua kabisa kwamba tukimwacha Mungu tunakuwa katika hali ya dhambi. Alafu anasema na haki. Katikati ya dhambi kuna haki, ndio inafuata hukumu. Mtu ambaye ndani yake ametambua kwamba yuko katika mazingira ya dhambi, yani hamwamini Kristo, moja kwa moja anayo nafasi ya kuingia kwenye haki akimwamini Kristo. Asipomwamini Kristo anakwenda kwenye hukumu, na ndiyo maana kumewekwa kizuizi katikati. Kuna beria ya ukaguzi katikati. Chagua kumwamini yeye aliyefufuka ili uingie katika haki na hukumu isiwepo. Sikiliza vizuri anavyofafanua mambo haya. Anasema hivi, kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawamwamini, kwa sababu hawaniamini. Yaani Yesu mwenyewe anasema kwa habari ya dhambi, huyu Roho anatuhakikishia kwa habari ya dhambi kwa sababu hatumwamini. Kwa hiyo kuto kumwamini Mungu kuna kufanya uwe mdhambi. Unapomwamini Mungu unaondoka katika hali ya dhambi, unatiwa nguvu ya kuingia kwenye haki ya Mungu. Ndio maana tunasisitiza, hakikisha ya kwamba moyo wako umefunguka na unamwamini Mungu. Alafu anasema katika aya ya 10, kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Nimemaliza kazi, hakuna utakachodaiwa kama utaamua kuniamini. Utimilifu wa kazi yangu ya ukombozi uko katika usahihi wake. Kwa hiyo unapochukua hatua ya kutoka katika hali ya dhambi, kuto kumwamini Mungu na kuanza kumwamini Mungu, unaingia katika hali ya haki.
Alafu mwisho anasema kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mhukumu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Shetani amepata hukumu yake. Shetani amepata thawabu na adhabu yake kulingana na matendo aliyoyatenda. Amepewa hukumu katika yale aliyoyafanya. Sasa anatafuta watu wa kushiriki naye hukumu. Anaturusha tusione kwamba iko haki kupitia Kristo. Anatuacha tukae katika hali ya dhambi. Ndio maana ni muhimu ukaufungua moyo wako umwamini Yesu Kristo kikamilifu. Sizungumzi habari ya kushika dini, nazungumza habari ya kumshika Kristo. Sizungumzi habari ya kushika taratibu na tamaduni na mapokeo. Nazungumza habari ya kushikamana na Kristo, kumwamini kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kujua ya kwamba amekufa kwa ajili ya dhambi zako na hauhesabiwi hizo dhambi tena ndani yako. Ni muhimu sana sana kufungua moyo wako kikamilifu kutembea katika haki, ili usije ukashikamana na huyu aliyehukumiwa, kwa sababu anatafuta watu wa kuwa pamoja naye. Lakini Kristo naye anakutafuta uingie katika haki aliyoiandika kwa njia ya kuangikwa kwake msalabani, kufa kwake na kufufuka kwake. Mungu hapendi tutembee katika hatia ya dhambi kwa namna yoyote, na ndio maana ametuwekea haki kati ya dhambi na hukumu. Hapendi makosa yetu yaendelee kukaa katika hesabu. Ndio maana ameachilia damu ya Yesu inayofuta makosa yetu. Uchaguzi mmoja tu unao, ni kumwamini Kristo, na unapomwamini Kristo unajitengenezea uhakika wa kuingia kwenye haki ya Mungu. Na tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neema hii. Asante kwa ajili ya vipindi hivi vitano vya wiki ya kwanza ya somo hili. Nakushukuru kwa ajili ya ndugu huyu ambaye ametoa muda wake kuvisikiliza. Asante kwa kuwa umetutengenezea uhakika wa msamaha wa dhambi. Nami Bwana ninakusihi neema yako iwe juu yake, moyo wake ufunguliwe, naye apate kukuamini wewe, ili aingie katika haki yako, ili umfutie deni yote ya dhambi. Uangalie moyo wake sasa kupitia neno hili, e Bwana, ukamuumbie moyo wa nyama wenye kukuamini wewe daima. Naye anapofungua moyo wake, ufanye makao ndani yake, ukawe Mungu kwake, ukawe Baba kwake, ukamtunze, ukamuhifadhi na kumlinda siku zote, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Ndugu yangu, Mungu akubariki na tuonane tena siku ya Jumatatu.